Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ikhwani fillah, mnaonisikiliza sasa hivi leo, insha Allah ningependa tukumbushane kuhusiana na masahaba wa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kama jana tulivyomwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi Ramadhan, kaifa yakunu fi Ramadhan, anakuwaje katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tulisema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizidisha ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuliko miezi mingine. Inshallah leo tuangalie masahaba walikuwaje katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ismail, nisikilize vizuri. Masahaba kwanza tuanze, man humu sahaba? Ni kina nani masahaba? Tukisema masahaba ashabu Rasulullah ni kina nani? Masahaba ni wale ambao walikutana na mtume kwanza, humu alladhina laqiya nabii sallallahu alaihi wasallam, ni wale ambao walikutana na mtume na wakamwamini mtume, wamatu ala dhalika, na wakafa juu ya imani ile ile, au wale wengine waliosilimu waliozaliwa katika Uislamu. Naam, hao ndio masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu ambao waliishi na mtume wakasoma Uislamu kutoka kwa mtume na wakawa na hirsi na pupa ya kujua Uislamu kutoka kwa mtume wao. Hao ndio masahaba. Tuangalie masahaba katika Ramadhani ilikuwa hali zao ziko vipi. Tukimwangazia Abdullah bin Umar, alikuwa akiwa ndani ya Ramadhani akiomba dua akisema, inna lisaima inda fitrihi da'watun la yurad, asema hakika ya aliyefunga wakati wa kufuturu kwake ana dua maalumu ambayo akiomba hairegeshwi. Mtu Abdullahi bin Umar anasema yeyote aliyefunga wakati wa kufuturu kwake ana dua akiomba hasa, dua yake hairudishwi. Huyo ni sahaba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alikuwa akisoma dua gani? Abdullahi bin Umar alikuwa akisoma dua asema, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay an taghfira li. Alikuwa akikaa chini ndani ya Ramadhani akiwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni, ewe Allah, mimi nakuomba, as'aluka birahmatika allati wasa'at kulla shay, nakuomba kwa rehema zako zilizoenea kila kitu, antaghfira li, ili unisamehe. Je, ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza sasa hivi, wewe ukifunga, je, una muda wa kukaa chini na Mola wako ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kusamehe? Masahaba walielewa kwamba hakuna kitu bora na kikubwa kama Allah subhanahu wa ta'ala kukupa rahma zake na kukupa msamaha wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo na masahaba wengi tukimwangazia pia Abu Huraira. Abu Huraira alikuwa akiwaita wenzake wende msikitini wakahifadhi saumu zao, yaani wakihofia kule kukaa njiani barabarani, aljulusu fi turuqat, kukaa barabarani maskani, huenda wakasikia mambo au wakaona mambo ya kuvunja saumu zao. Hal nahnu nuqalliduhum, je, sisi tunawaiga masahaba wa Rasul sallallahu alaihi wasallam ili na sisi tupate yale waliokuwa wanayachukua kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni mengi ya kuzungumzwa kuhusiana na masahaba wa mtume wa Allah, lakini ninachokitaka kwamba na kilichonipelekea kwamba tuzungumze haya ni tuwaige na tujifananishe nao, kwa sababu kujifananisha na wacha Mungu ni huwa aqrabu littaqwa, ni kukaribia pia kuwa kwenye ucha Mungu. Kwa hivyo Allah tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.